Mmewahi kusikia watu wanasema huruma imeniponza? Ule msemo hakuwahi kuja kwa bahati mbaya. Kwani ni wangapi ambao umewasaidia kwenye maisha yao, lakini baada ya hao watu kuinuka wakageuka kuwa maadui zako? Ni wangapi umewahi kuwapa mtaji au ushauri mzuri au ukawasapoti tu kwenye eneo lolote lile, lakini walipoinuka hawakuweza kukumbuka hata kwamba wao kufika hapo walipofika kuna jasho lako. Mimi sikuzuii kuwasaidia au ndugu au marafiki au nani, lakini angalia wao wanakusaidia. Usijifanye kuwa na umuhimu kwenye maisha ya watu ambao wao hawaoni huo umuhimu unaouonesha kwao. Onesha umuhimu kwenye maisha ya mtu ambaye na yeye anaonesha umuhimu kwenye maisha yako. Sasa wengi huwa tunataka tuoneshe umuhimu wa maisha yetu kwa kila mtu. Kumbuka, kwenye hii dunia hautakubalika kwa kila mtu. Na siku ukielewa kwamba hautakubalika kwa kila mtu, hilo litakusaidia kupunguza aina fulani ya vihelehele vinavyokuponza baadaye. Tabia. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaangalia tu wakati mwingine tabia hasi zinazotorosha pesa, lakini zipo tabia chanya pia zinazotorosha pesa.